Na mtazamaji, sasa hivi ule mkondo wa kuweza kumalizia malizia kabla niwaage viongozi wangu ambao wameweza kutuelimisha. Na kwa kweli tumeyazungumza mengi, lakini mwisho kuna kauli imeweza kutolewa na Seneta Dan Maanzo, akasema seneta wote, wabunge wote, kwa wananchi hao ndio tegemeo letu. Kwa hiyo tuwaangalie. Ikiwa na watu ambao hawajibiki, basi wa kujilaumu ni sisi. Ikiwa ni watu ambao wanawajibika. Lakini akasema kitu, akasema pia ushauri kwamba na viongozi wenzake wasikubali kuamuliwa, wajiamulie. Wafanye maamuzi yao kwa minajili ya wale ambao wanawakilisha. Kwa hiyo tusifanye uamuzi wa kichama ama wa kimaslahi. Nataka ulitafakari kama mbunge, lakini kwanza nimpe nafasi Shakila asikie viongozi ama wananchi wa nyumbani wanasemaje kuhusiana na swala hili kutoka maeneo ya Lamu, alafu nikupe fursa uzungumze Ali Wale.
Kwa zaidi ya muda wa miaka 30 kaunti ya Lamu imekuwa imesahaulika, hakuna mabarabara, umeme pia umekuwa ni changamoto hadi serikali za ugatuzi zilipoingia mamlakani, kaunti ya Lamu ikaweza kutambulika kutokana na mgao wa fedha ambao wamekuwa wakipata bilioni 3.3.5 pia ili waweze kufanya maendeleo, kwani ni eneo ambalo maendeleo bado yako nyuma. Lakini kwa sasa mipangilio, mapendekezo iliyoko kwamba serikali iweze kugawa fedha kulingana na idadi ya watu ni swala ambalo wakazi wengi Lamu wameonekana kulipinga.
Ilipokuja hii masala ya devolution, sisi tukaangalia devolution as the solution kwa watu wetu, kwa sababu tunaamini at least kwa mara ya kwanza tumeanza kuona the benefits ambazo tunapata through ile allocation yetu. Sasa unapoangalia huu msimamo mpya wa kusema kuwa one man, one shilling, one vote, huu ni msimamo ambao nia yake ya undani ni kuturegesha back into marginalization, kwa sababu ukizungumza Lamu huwezi ukaiweka kwa criteria ya kusema one man, one vote, one shilling. We are talking of an area that has islands. We are talking of an area that has areas ambazo they are not accessible. Umenifahamu? We are talking of areas ambayo under the present extreme weather huwezi kuzifikia na masala mengine.
Kabila yote yana haki sawa. Tunao makabila makubwa na makabila madogo. Tayari makabila madogo washakuwa victimized many times kwa sababu nchi hii imeenda kikabila kwanza. La pili, tyranny of numbers imekutumika kisiasa, na mara nyingi makabila makubwa ndo wamechukua top leadership of this country. Kwa hivyo ikiwa tuta give room ama tutaleta sheria za hii one shilling, one man, one vote, hii ni jungle laws. Hizi ni sheria ama ni cannibal laws ambao zinataka kuwameza makabila madogo.
Naomba iangaliwe sana kwa kina, kwa sababu jamii zetu za Lamu wakati wa sensa ikija ikifanywa ndani ya majumba, si wengi wanatoa ile hisabu ya sawa. Wengi wanajaribu kuona kama ni kuhusudiwa, pengine watu wale ambao wako wanasema ni tuko watu wanane, wanasema tuko wawili au watatu. Kwa hivyo namuomba wabunge, haswatan Mama Shakila, ningemuomba wakati huu alizungumze kwa kina hili swali. Ni mara nyingi kama mgao wa katika hii Lamu, katika kaunti zote za hapa loko ndani ya Kenya, Lamu peke yake ndio tupata mgao mdogo, ambao population yetu ni kubwa. Ni katika kutajwa tu wakati wa census ndio inakuja na hiyo shida ya watu wanataja kidogo.
Mfumo huu umelenga watu ambao kwamba ni watu ambao wako na high population. Population kubwa Kenya tayari wao wana miradi mikubwa ya maendeleo wamefanyiwa kutokea zamani. Kwa hivyo huu mfumo utaathiri watu ambao kwamba kwanza ni minority, kisha ni watu marginalized historically, wao wenyewe kutokea ipatikane uhuru walikuwa wametengwa.
Kutokana na changamoto mbalimbali zilizoko hadi sasa kaunti ya Lamu, hususan swala zima la usafiri kufika maeneo ya visiwani, mmoja uharamika fedha nyingi zaidi ya 40,000 ili kuwasili maeneo yale. Wenyeji wamesema swala hili, mgao wa fedha kutolewa kulingana na idadi ya watu, ikilinganishwa Lamu kuna idadi ya watu 150,000, ni swala ambalo hawakulipendelea. Cha msingi tu wamesema kwamba fedha hizi zinapotolewa zitolewe kulingana na maeneo. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Naam, bila shaka umeweza kumsikia Rahma akizungumza na wananchi kutoka Lamu, na nafikiri wao wanasema ile hadithi ya mnyonge mnyongeni hawaitaki. Wakati wake umefika. Mnyonge mnyonge, lakini haki yake pia umpe, ndio kitu ambacho wanakizungumzia zaidi, na nitakuja nimpe nafasi Shakila baadaye aseme atamwambiaje yule mama aliyemwambia naomba useme huko uliko Senate.
Yule mama.
Lakini kwanza tuje kwako, na sisi tunajua wazi kwamba hii ngoma mwisho wa kwisha watetezi wetu na maseneta na wabunge, na tunavyomuona Shakila nje akiingia bungeni tunaweza muona zaidi ya vile, ama tunavyoona Shakila nje anaweza ingia bungeni tuko na mtu pia tofauti, na huwa tunashindwa hapo.
Naam, ni kweli.
Wakati mwingine ni misimamo ya kivyama ambapo viongozi wa chama wakisema tunakwenda hivi na jambo hili, ni maslahi tu ya viongozi wenyewe binafsi, hatujui ni nini. Wewe ushakuwa mbunge, kushakuwa na hoja tata kama hizi, zingine nzito kushinda hizi, tatizo ni nini kwa viongozi wetu?
Kwa mtazamo yangu tatizo iko mahali kama tatu hivi. Moja, je, huyo mbunge mwenyewe yajua wajibu wake? Na bunge kama taasisi inategemea nini kumwezesha huyo mbunge kutekeleza wajibu wake? Pili ni masuala ya sheria. Rashid, mimi nilikuwa na miaka 5 ya Mheshimiwa Rais Kibaki na miaka 10 ya Uhuru Kenyatta. Kuna tofauti kubwa baina ya rais hawa wawili. Moja, anataka uhuru ya taasisi yote tatu haya. Anataka uhuru ya utawala, anataka uhuru ya mahakama, anataka kuona uhuru ya bunge. Huyo ni Kibaki. Amekuja Uhuru Kenyatta na ikabadilishwa sheria, ikaletwa Political Parties Act. Ile Political Parties Act ikawashika wabunge. Mara nyingi unasikia chama cha ODM imefukuza fulani, chama ya nini imefukuza fulani. Kwa nini? Wameenda kinyume na maono. Mimi mfano natoka sehemu kama ya Kenya, tutakwenda kwa masuala ya budget. Naona kwa hii budget hakuna faida ya watu yangu. Nikisimama kuipinga, chama changu kesho asubuhi inaniandikia barua. Kwa hivyo uwezo mkubwa wa bunge imetolewa ikapeanwa kwa taasisi inaitwa Political Parties Act. Hapa ndio doa kubwa imetuingia. Tatu ni masuala ya ufisadi. Haya, MCAs wameamua wanataka kufukuza gavana wao kwa sababu amefanya kosa hili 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 hili. Vigezo vyote vikawekwa. Wache hiyo ije hapa Nairobi. Kila kiongozi ya chama kwanza huenda akaonekanwa kana kwamba ni mgonjwa. Kiongozi ya chama huonekanwa, alafu akatoa fatwa aseme huyo gavana asiende nyumbani na huyo gavana abaki. Kwa hivyo wabunge si wale wabunge ya zamani. Sisi tulikuwa bungeni wakati ya Kibaki, a very independent institution. Unayo uwezo kusimama kama mbunge kukosoa yale ambaye hayafai. Unayo uwezo wa kuleta sheria ambayo useme hii itafaidi watu yangu namna hii. Mamlaka ya bunge imeenda na political parties. Something must be done. Kitu ifanywe kuhakikisha mamlaka ya political parties isimdhulumu yule mbunge ambaye anasimama kama mbunge. Kwa hivyo mpaka siku ile mbunge atawacha kuchukua amri kwa chama cha ODM, kwa chama cha Jubilee, kwa chama cha UDA, mbunge awe mbunge, ndio wabunge wanaweza tekeleza kazi yao.
Na kuna hoja fulani kama nimlete dada yangu Shakila, hoja kwamba ukiwa na misimamo mikali kuna mtihani wa kutopata maendeleo. Ni hoja hiyo, nikizungumza nao pembeni wengine anakuambia sioni kwamba hata mimi ningeamua kama unavyosema wewe, lakini kesho wananchi hawataniulizia misimamo yangu, wananchi wataniuliza ulifanya nini.
Rashid, ni kweli? Rashid, wajua marais wa Kenya kisheria wana nguvu sana sana kupita kiasi.
Ni mtu ataamua leo atapeleka mradi ya milioni 500 kwako. Ni mtu ataamua miaka 5 utakaa kuagiza. Anayo ile uwezo. Kwa hivyo wabunge pale watakwenda na kikapu ya adabu. Nikicheza hivi itakuwaje? Kwa chama yangu nitapata salama? Je, kwa serikali nitapata salama? Kuna balancing act mingi kwa wabunge hapa ili waweze kufanya kazi yao kikamilifu. Rashid, mimi najivunia nilipokuwa mbunge zama hizo nimekosoa na nikarekebisha CDF Act ililetwa na Engineer Njue. Na licha ya kuwa mimi nimetoka katika jamii ya wachache, nimeshawishi bunge nikaweza kubadilisha CDF Act. Wameweka kigezo kama population peke yake, tukaweka size ya ardhi na tukaweka poverty index.
Poverty index.
Haswa mimi amendment yangu ilikuwa inahusika na poverty index. So bunge kama rais wa taifa ataipa uhuru,
Itakuwa
bunge kama mamlaka yake haitakwenda na Political Parties Act, bunge bila ufisadi itakuwa taasisi ya ajabu inayo mamlaka na uwezo ya kufikisha nchi mbali.
semi kitu Shakila naomba tu, maana ameweza kusikia. Namuona Manzo alikuwa anasikiza, maana pia alikuwa huko amekuwa kule, so
Asante Bwana Rashid. Mimi kwanza nataka kusema mimi leo niko hapa. Siko hapa kwa msimamo wa chama.
naam.
Straw.
Niko hapa kama Shakila na ninachoongea ninaongea kama mimi mkazi wa Lamu. Kwa sababu mimi naelewa hii kitu ikija sisi Lamu tutaumia.
Straw.
Tutapoteza milioni 800 ikija one shilling, one man, one vote. We are going to lose 800 million na hatutakubali kitu kama hicho. Unaona? Kwa hivyo hatuko hapa kwamba kwa msimamo wa chama. Mheshimiwa ameongea kweli masala ya kwamba political act imekuja na mambo kadhaa ambayo kwamba yameweka bunge katika hali, yameondosha uhuru fulani wa maamuzi ya bunge.
Yameondoa uhuru wa maamuzi wa viongozi.
Lakini mimi ninavyosema, mimi kama Shakila, wewe ni kiongozi, umechaguliwa na nchi na wananchi, ya? Ni kweli umepitia kwenye chama, lakini kuna mambo ambayo kwamba huwezi kukubaliana nayo yakiwa yanaenda kukufinya wewe na watu wako. Mimi nitatoa mfano. Wakati wa BBI, party leader wangu aliniambia, Mheshimiwa Shakila, tuungane twende tusonge tuunge BBI. Nikamwambia bosi wangu kwamba mimi siwezi kuunga mkono BBI kwa sababu BBI inatupokonya sisi pesa kama Lamu. Kwa hivyo mimi naomba kwa upande huu wa BBI tutakaa kando, mimi nikipinga, wewe ukiunga, tukimaliza tutaendelea na chama, kazi yetu ya chama. Unaona, na akaniheshimu kwa msimamo wangu, akaona ni ukweli. Unaona, so wewe kama kiongozi una uwezo wa kujitetea na kusema na kuona ile haki ambayo kwamba umechaguliwa na wananchi kuitekeleza kama kiongozi.
Naam.
Kwa hivyo kukiwa na kikwazo cha chama, kukiwa na kikwazo chochote, muhimu wananchi wahakikishe vile Mheshimiwa Manzo ameongea, wahakikishe wanachagua viongozi ambao kwamba wataenda kuangalia ishu zao pale, si ishu za chama, si ishu za kiongozi, bali ni ishu za wale ambao wamewapeleka pale
Wahudumia kikamilifu.
kuwahudumia kikamilifu. Exactly, ya? Kuwahudumia kikamilifu. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba wananchi kama tunavyoambiwa wameamka, wako macho, wanaelewa kile kinachoendelea katika nchi. Kwa hivyo wana jukumu la kujua hawa viongozi tunaowaweka, je, watatufaa kesho ama ni wale watakwenda kununuliwa? Kwa sababu wengine wanaingia kwa chama wakijua hiki chama kina pesa, mimi nitapata pesa ya kusimama, nikimaliza sasa wewe umekuwa mfungwa wa hicho chama. Unaona? Lakini kuna vyama ambavyo ukija wewe uko huru, kama chama chetu cha Wiper kiko huru, kinampatia kila mtu haki kikamilifu. Unaona? Na kinamwambia kila mtu ana uwezo wa kufanya. Nimetoa mfano wangu na hatukukosana na party leader wangu, alinielewa.
Aliheshimu uamuzi wako. Na
Unaona? Kwa hivyo watu wanafaa waangalie kile chama ambacho kwamba kina maslahi yako wewe na ya mwananchi.
Ya chama na ya mwananchi, si maslahi ya chama peke yake.
Naam, bila shaka na ndio kibwagizo cha ambacho tutakuwa tunamalizia mada katika siku. Anasema kwamba ulipoangalia katika chama ambacho kina maslahi ya Wakenya, alafu maslahi yako wewe kwanza. Nafikiri kwa pia kuna kauli ambayo inaoana iliyotolewa na Dan Maanzo akasema tuna tabia sisi ya kulaumu maseneta wafanyi, wabunge wafanyi, jilaumu wewe, kama alivyosema Dan Maanzo. Kesho ukipewa fursa ya kuchagua, chagua kiongozi mwadilifu ambaye pakitokea hoja yoyote yeye anamsikiza mwananchi kwanza kabla kusikiza nafsi yake inasema kitu gani. Na pia kuwasaidia tu viongozi wanapokuwa wanafanya maamuzi, katika nukuu ambayo ipo katika vitabu vitakatifu inasema kile ambacho nafsi inapenda kawaida ni cha makosa, lakini ukiipinga nafsi yako utafanya maamuzi ya busara. Naitwa Rashid Abdalla, huku nikiwashukuru viongozi wangu hapa studioni, Shakila Abdalla, Dan Maanzo na Ali Wario, asante sana kwa kuja, na nitawalika siku nyingine tuzungumze kuhusu mienendo ya viongozi wetu katika mabunge yetu mawili. Lakini kwa leo asanteni na nawatakia kila laheri katika majukumu yenu.